Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga atafuatiwa na Mheshimiwa Charles Mwijage endapo huko kule Msekwa. Asante Mheshimiwa Sanga.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuungana na wenzangu. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze sana kwa kumpongeza Waziri wa Kilimo pamoja na wasaidizi wake, manaibu waziri wote wawili, katibu mkuu pamoja na wizara kwa ujumla na mwenyekiti wetu wa kamati kwa kazi nzuri ambayo iko mbele yetu chini ya jemedali wetu Dr. Magufuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, sisi kule Njombe tunalima sana mazao kibiashara, zao la viazi mviringo na zao la mahindi na zao kubwa ambalo limepamba moto sasa, zao la parachichi. Na nilikuwa napenda nishauri serikali, maafisa ugani hawa wanasimamiwa, wako chini ya Wizara ya TAMISEMI. Nilikuwa nadhani ili shughuli hii iende vizuri, ni vizuri hawa sasa wawe chini ya Wizara ya Kilimo, ili wanapotoa maelekezo Wizara ya Kilimo kwa maafisa ugani, kwa sababu ndio wanaosimamia kule, shughuli hii itakwenda vizuri, Mheshimiwa Spika. Lakini vile vile upande wa pembejeo hasa mbolea, Njombe kule sisi tunaitumia sana urea na dapo kwa mazao haya niliyoyataja. Tunaishukuru sana serikali kwa bei elekezi ambayo imekuwa ikitoa maelekezo na watu wetu wanaweza kununua, lakini tatizo ambalo kubwa, niombe serikali iendelee kusimamia. Wako watu wakati wa kuuza mbolea hizi wanauza bei ya gari, wakiulizwa wanasema hii sio ya bei elekezi. Sasa hili limekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kule sisi kule Njombe. Lakini vile vile serikali isimamie swala ambalo kipindi fulani mwaka jana mwaka juzi kwenye kamati yetu tulielezwa kwamba kuna mwekezaji anataka kujenga kiwanda cha mbolea hasa hii ya DAP na urea, itatusaidia sana. Niliomba serikali isimamie ili bei itapungua, itaendana na mazao ambayo tunalima, maana bei ya mbolea iko juu na mazao tunauza hayaendani na nani. Lakini vile vile serikali kupitia Wizara ya Kilimo mtusaidie kutafuta masoko ili wakulima wetu wasipate shida. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya sasa niende kwa changamoto ya nchi ambayo nchi imekumbwa na majanga makubwa mawili. Moja, mvua imenyesha sana kwa nchi yetu, imeharibu miundombinu, na serikali sasa inajipanga juu ya kuona inatekeleza miundombinu ambayo ilikuwa imeshajenga na imeharibika. La pili, tatizo kubwa hili la corona. Mheshimiwa Spika, na wewe umefanya kazi kubwa ya kuiunga mkono serikali kwa namna ambavyo rais wetu, waziri wa afya Ummy Mwalimu pamoja na naibu wake kwa kazi hii kubwa ambayo wanaifanya. Kwa kweli ni lazima tuwapongeze sana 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 kwa ajili ya Watanzania. Ombi langu Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, nilidhani sasa kwa kuunga mkono jitihada za serikali chini ya rais wetu na sisi wabunge, bunge lako Mheshimiwa Spika, tuchangie per diem mbili au sitting mbili tukatwe ili tuunge mkono kwenye mfuko huu wa ugonjwa huu wa corona. Lakini vile vile wako watu hapa wakati wanachangia, Mheshimiwa Spika, walizungumzia juu ya watumishi mbalimbali nchini kwamba serikali ione umuhimu wa kuwaongeza mishahara. Mimi nakubaliana, lakini Mheshimiwa Spika, tumekumbwa na majanga haya tuliyosema mawili. Tumwache rais wetu ainue uchumi kwanza, haya yatafuata baadaye. Sasa hivi katika mchango huu ambao nausema, ni vizuri watumishi wote nao washiriki kuchangia, wakikatwa hata shilingi 10,000 10,000 zitaongeza mfuko. Lakini vile vile na makampuni mbalimbali nayo yachangie. Hata kampuni yangu mimi niko tayari na wafanyakazi zaidi ya 150, nikiwakata 10,000 10,000 zitachangia kwenye mfuko, Mheshimiwa Spika. Lakini pamoja na hilo, Pamoja na hilo, Mheshimiwa Spika, nishukuru sana Wizara ya Ardhi. Kule kwangu Makambako, Mheshimiwa, sekunde Mheshimiwa Spika, kule kwangu Makambako kule Magongo watu ilikuwa wahame. Naishukuru Wizara ya Ardhi kupitia waziri na naibu wake hawakuweza kuhama. La mwisho, Mheshimiwa Spika, Rais wetu kwa kazi alizofanya nyingi kwenye jimbo langu ni nyingi na nchi nzima, siwezi kuzitaja hapa, muda umeisha. Mheshimiwa Spika, vyama vyote vya upinzani vimwacha apite bila kupingwa, apite bila kupingwa. Tubaki sisi wabunge na madiwani tukapambane huko. Na wewe Spika, nilisema nilipochangia TAMISEMI, hukuwepo siku ile Spika. Wewe Spika umekuwa ukifanya kazi kubwa ya Watanzania, sio wa jimbo lako, wa Watanzania. Sasa kutokana na hili unalofanya la Watanzania, tunakuombea wewe Spika, watu wa Kongwa wakupitishe bila kupingwa. Spika, kazi ni kubwa. Na wewe tulia kule Mbeya upite bila kupingwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Na Lukuvi ndugu yangu kwa kazi uliyofanyiwa na Makambaku, tunakuombea upite bila kupingwa.
Asante sana Mheshimiwa.
Jenista nilisema siku ile nilipokuwa kwenye Wizara ya TAMISEMI, na mawaziri wote tunawapongeza kwa kazi nzuri, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Deo Sanga.
Na Majaliwa tulimwombea kule asiwepo mpinzani, kazi nzuri naifanya waziri mkuu, asante sana. Lakini na we Mabula, naibu waziri wa afya, upite bila kupingwa.
Asante sana Mheshimiwa Deo Sanga.
Nakushukuru sana.
Mzee mzima huyo, basi na watu wote mseme amina. Asante sana.